Sasa stori kubwa siku ya leo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Ommy Dimpoz kukutana na wachezaji wa Manchester United. Tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz yuko zake London huko na hatujafahamu amekwenda kwa shughuli gani, ila yeye mwenyewe ametujuza kwamba shughuli iliyompeleka huko, kwa mujibu wake mwenyewe Ommy Dimpoz anasema kwamba ameweza kuchaguliwa na klabu ya Manchester United yeye kuwa kama mmoja wa maambasada ambao wataiwakilisha nchi ya Tanzania. Sasa hatujafahamu klabu hii ya Manchester United iliangalia vitu gani ama ilikuwa inatazama vigezo gani vya kuweza kumchagua msanii kutokea Afrika. Sasa Ommy Dimpoz leo bwana ameweza kukamata vichwa vya habari mbalimbali baada ya kuweza kukutana na baadhi ya wachezaji wa Manchester United. Ommy Dimpoz amedondoka London na ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram, mara mimi niko zangu huku London na nimeweza kukutana na wachezaji wakubwa na niko hapa mimi kama Ommy naiwakilisha Tanzania nikiwa kama mmoja ya ambassador ambaye nimechaguliwa na klabu ya Manchester kuja huku kuitazama mechi ambayo Manchester itakwenda kuicheza. Sasa Ommy Dimpoz aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba yuko zake huko London. Ommy kwanza aliposti picha ambazo alipiga na wachezaji hao wa Manchester United, then kaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Ommy aliandika, nilikuwa nasubiri mmalize kuhesabiwa ndo ni posti, akaweka na kimoji cha kucheka. Kaa karibuni na hii peji, matukio ni mengi sana. Huo ni ujumbe ambao Ommy aliweza kuuandika baada ya kuposti hizo picha akiwa na hao wachezaji wa Manchester United. Sasa baada ya Ommy kuposti hiyo picha na kuweza kuambatanisha na huo ujumbe ambao niliweza kukusomea hapa, niliona baadhi ya mastaa wenzake walipita pale na kutoa comment zao juu ya jambo ambalo Ommy leo ameweza kutrend huko kwenye baadhi ya peji mbalimbali. Mtu wa kwanza alikuwa ni Minali, aliandika hivi, tumeisha, nasema tena tumeisha, then akaweka na vimoji vya kucheka. Akafuata Mwana FA akasema tuue, lakini pia nikamwona Ned Music naye akatoa comment yake akasema bakora, akaweka na vimoji vya kucheka. Lakini pia Aba Process, huyu ni mtayarishaji wa muziki, alisema we mzee, akaweka na vimoji vya kusalenda ama kunyosha mikono juu kwamba amesaliti amri, kwamba Ommy amefanya kitu amazing sana. Lakini pia Young Lunya niliona ametoa comment yake akasema I say nimekushindwa, na akaweka pia naye vimoji vya kusalenda. Kamaona pia Mwana FA akarudi tena na kutoa comment naye akasema kwamba tuue. Yani Mwana FA akaendelea kutoa comment yake ile ile aliyotoa mara ya kwanza, tuue, then akaweka na kimoji ambacho cha huzuni. Lakini pia Hamisa Mobetto alipita pale na kusema basi jambo langu limeisha. Hiyo ni comment ya Hamisa Mobetto, anasema kwamba Ommy Dimpoz kuweza kukutana na wachezaji wa Manchester United kwamba yeye jambo lake litakuwa limeweza kumalizika. Sasa hatuelewi Hamisa atakuwa na jambo gani. Lakini pia Mashalove alipita na kutoa comment yake akasema kwamba Ommy, kwanza alimtag Ommy Dimpoz akasema nimekoma, then akaweka vimoji vya kusalenda. Lakini pia B Dozen, huyu ni mtangazaji kutoka EFM, alitoa comment yake naye alisema oya, akaweka na vimoji vya kusalenda. Lakini pia Maimartha alisema mama, na kuweka comments ya moto. Lakini DJ7 naye pia alitoa comment yake ya kuweka vimoji vya kucheka na kimoji cha kusalenda ama kunyosha mikono kwamba amekubali kitu ambacho Ommy amekifanya. Lakini pia nilimuona Mkubwa Fella, huyu ni mtu ambaye tunamjua kama msimamizi wa baadhi ya wasanii, amekuwa akiwasimamia na wakifika mbali pia. Alitoa pia naye comment yake akisema Omari, mwambie aje Simba. Hii ni comment ya Mkubwa Fella. Lakini pia mkali wenu alipita pale na kutoa comment yake. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kuzitoa baada ya Ommy Dimpoz kuweza kuposti hizo picha akiwa na wachezaji wa Manchester United. Lakini mbali na kuposti, Ommy kuna video ambayo aliweka Insta story, lakini pia kuna video ambayo nimeweza kuirekodi alipokuwa live siku ya leo akitujuza kwamba hili ndo jambo ambalo ameweza kumpeleka huko. Ameweza kuelezea kitu ambacho kimempeleka huko na ilikuwaje mpaka Manchester kuweza kumuita yeye. Lakini pia kuna ushauri ambao Ommy Dimpoz aliweza kutoa. Tukazitazama hizo video hizi hapa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tupate opportunity. Unaona mimi nimetumia opportunity vizuri. Mama anatangaza Tanzania kwenye Royal Tour. Mimi nimeenda nimeulizwa, manake nimeandikiwa wakati kwenye email niliandikiwa na club inakuandikia email, okay, ukija unapenda kuvaa jezi gani na tukuandikie namba ngapi, unataka mgongoni andikwe nini, jina la mchezaji au jina lako. Mimi nikaambia niandikieni namba 7, jina andika Tanzania. Unajua watu wangapi leo kulikuwa kuna, manake jana kulikuwa kuna maandamano pale, baadhi ya mashabiki walikuwa hawataki familia inayomiliki club ya Manchester, Glazer family. So walikuwa wanapiga kelele. So mimi nilikuwa pale nje na mimi nashangaa kidogo na nini.
He, nimeshangaa kwenye Sky Sports nimetolewa, lakini wametoa kwa sababu huku nyuma jezi yangu imeandikwa Tanzania. So tunapopata nafasi kama Watanzania sehemu yoyote, tumsaidie mama kutangaza utalii. Utalii utuletee pesa. Kwa mimi ni balozi wa utalii, utaki usitaki. Kama mtaki na posti tena picha na Ronaldo au namuunganisha hapa sasa hivi, sababu nimeona hapa message yake imeingia, tunaongea na nyinyi. Anauliza vipi wewe ushamka? Sasa mimi ndo nilokutana na Ronaldo, mtanibishia. Maki unaweza kukaa muha muongo huyu. Muongo. Hem, kwanza kapige picha hata mchezaji wa daraja la pili hapo ndondoka, alafu ndo uje ubishane na mimi. Lakini sasa hivi usiongee chochote. Yaani wewe kama Mtanzania kaa kimya. Usiongee chochote, mimi ndo naongea. Tanzania nzima leo naongea mimi tu. Nakwambiaje? Awe msanii atoe nyimbo leo hii akamfufue Michael Jackson, aimbe naye nyimbo itoke. Leo mimi ndo naongea. Nyimbo yako utakuwa umeitupa chooni. Mbona mjua Ronaldo? Anyway, so nikatumia opportunity. Kuna baadhi ya wachezaji I'll share the post kwamba kiamka tunakutana na kibini kata. Kwa hiyo kila ukianza kunipiga mimi msumari yule mganga anaipangua. Sio nikamwambia yule mganga bwana sikiza, naomba mzizi kidogo nipatie nani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi inaitwa Omar Nyembo Ommy Dimpoz CR7. Utaki jiue. Umeelewa? Utaki jiue. Ommy Dimpoz CR7. Kwanza usibishane na mimi kabisa. Huko mlipo kuna giza, mimi huko nilipo bado jua lipo. Kwa hiyo usibishane na mimi. Yaani wewe una sababu ya kubishana na mimi. Sawa. Sensa njema, lakini namwambia kakangu Mwijaku, watu wa sensa atawachanganya makalani, make wanashindwa kuelewa yuko wapi. Yuko wapi Mwijaku? Mbona simuoni? Kuna mtu ameniambia Mwijaku amejoin. What see?
Sasa hizo ndo video ambazo Omari Nyembo Ommy Dimpoz aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba jamani, wanazengo, raia kutokea Tanzania, Kenya, Uganda, kote, jamani niko zangu London na nimeweza kukutana na wachezaji wakubwa wa timu ya Manchester United. Una comment gani juu ya tambo za Omari Nyembo Ommy Dimpoz kwenye hizo video? Lakini pia una lipi la kuzungumza kuhusiana na yeye kuweza kukutana na wachezaji hao wa Manchester United? Drop your comment kule YouTube. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kokote tunajulikana kama BONA. I'm got the name ni VVIP Sun, King of Voice. Siku hizi wananiita Vida Mswahili kule Instagram, inakuwa vyedi zaidi kunifollow ili mambo yawe sawa sawia. Good day.